Asante sana kwa kuungana nami kwa mara nyingine tena, naomba nikualike Viwanjani ya Clouds Habari. Mimi naitwa Jacob Mbuya na moja kwa moja tutaziangazia zile zilizojili zilizo make headline katika viwanja mbalimbali vya michezo. Karibu Viwanjani. Taifa Stars iko tayari kuwakabili Libya katika mchezo wa pili wa kutafuta nafasi ya kufuzu michuano ya AFCON itakayofanyika 2021. Kesho mchezo utafanyika nchini Tunisia, na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewataka wadau wa Mtwara kuinua timu ya Ndanda inayoshiriki ligi kuu ya Tanzania Bara. Taarifa kamili anakuja nayo hapa Edgar Kibwana.
Kuelekea mchezo wa pili katika kundi J la kutafuta nafasi ya kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika maarufu kama AFCON mwaka 2021, Taifa Stars itakapokaribishwa hapo kesho dhidi ya Libya. Kocha msaidizi wa Tanzania Juma Mgunda anaelezea maandalizi ya timu hiyo.
Siku salama alhamdulillah, ukiacha mchezaji wetu kiongozi Nyoni ambaye alipata tatizo kidogo la goti lake ile mechi yetu iliyocheza na Equatorial Guinea kule Tanzania, na tumemwacha kule anaendelea na matibabu. Bahati nzuri vipimo vinaonyesha kwamba tatizo sio kubwa sana, ni kwamba linaweza katibika kwa kipindi kifupi. Lakini vingine vyote ni kwamba vijana wanatambua kwamba kaka yao kiongozi wao hayupo, lakini nafsi yake iko nasi, na naamini kabisa watamwakilisha vizuri katika kuhakikisha kwamba wanaziba pengo lake ambalo kwa kweli ni mchezaji mwandamizi katika kikosi chetu.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amewataka wakandarasi mkoani Mtwara kusaidia timu ya soka ya Ndanda FC inayoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ili kuinusuru isishuke daraja. Akizungumza mkoani Mtwara katika ufunguzi wa kongamano la wafanyabiashara na wakandarasi, Waziri Mkuu amesema hali ya timu hiyo kiuchumi sio nzuri na kwamba kama itasaidiwa kiuchumi inaweza kushuka daraja kutokana na idadi ya timu zitakazoshuka msimu huu kuwa kubwa.
Timu ya Ndanda mwaka huu kama wakandarasi hatuwezi kujitoa tukaibadilisha tukaiunga mkono, na nyinyi mnajua michezo ndio facilitator wa maendeleo maeneo yote. Hatutakuwa na sifa kukutana moja stadium kwa sababu itakuwa imeshuka, na mwaka huu zilizoshuka 4.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa, ambaye pia ni mlezi wa timu hiyo, akamtambia waziri mkuu baada ya matokeo ya mchezo wa jana wa kirafiki kati ya Namungo dhidi ya Ndanda uliomalizika kwa Ndanda kushinda kwa magoli 2-0.
Mungu tukawapa fursa. Sasa mnachagua kuja Mtwara kucheza na sisi au huko huko kwenu? Wakasema huku kwetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukaenda jana Namungo tukawapiga 20 o'clock 2-0, yani 2-0 kwenye uwanja wao, kwenye mkoa wao.
Ndanda ina alama 7 kwenye msimamo wa ligi ikiwa imecheza michezo 9 na kushika nafasi ya 19.
Asante. Na dereva wa magari yaendayo kasi ya timu ya Red Bull Max Verstappen ameshinda michuano ya mbio hizo zilizofanyika huko nchini Brazil. Na timu ya taifa ya Brazil chini ya miaka 17 yatoa ubingwa wa kombe la dunia la vijana. Taarifa zaidi Edgar Kibwana.
Dereva wa magari yaendayo kasi wa timu ya Red Bull Max Verstappen ameibuka kinara wa mbio za magari ambazo zimefanyika nchini Brazil baada ya kushika nafasi ya kwanza akitumia muda wa saa 1 dakika 33 na sekunde 14. Max Verstappen kutoka timu ya Red Bull alifuatiwa kwa ukaribu kabisa na dereva Pierre Gasly wa timu ya Toro Rosso aliyeshika nafasi ya pili. Nafasi ya tatu imekwenda kwa Carlos Sainz wa timu ya McLaren, huku nafasi ya nne ikienda kwa Kimi Raikkonen wa timu ya Alfa Romeo. Nafasi ya tano ikienda kwa Antonio Giovinazzi wa timu ya Alfa Romeo. Nafasi ya sita imekwenda kwa Daniel Ricciardo wa timu ya Renault, wakati nafasi ya saba imekwenda kwa Lewis Hamilton wa timu ya Mercedes-Benz. Kwa upande wa magari, timu ya Mercedes bado inaongoza ikiwa na alama 703 katika nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili inashikwa na timu ya Ferrari yenye alama 479, Huku nafasi ya tatu ikishikwa na timu ya Red Bull yenye alama 391. Na wakati huo huo, timu ya taifa ya Brazil chini ya umri wa miaka 17 imefanikiwa kuchukua taji la dunia la michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 17 baada ya kuifunga timu ya Mexico katika mchezo wa fainali kwa jumla ya magoli 2-1. Magoli ya timu ya taifa ya Brazil yalifungwa na Caio kwa njia ya mkwaju wa penalty dakika 84 ya mchezo, huku Lazaro akifunga goli dakika 93 ya mchezo. Goli kwa upande wa Mexico limefungwa na Gonzalez dakika ya 66 ya mchezo.
Asante Edgar Kibwana, mzee wa Mexico. Nikutakie usiku mwema. Mimi naitwa Jacob Mbuya kwa niaba ya Harris Kapiga.